Ni wasihi washiriki ni kwamba mkutano huu utakuwa na maana sana endapo tutawekeza kwa vitendo kwenye mataifa yetu ili tuwe na Afrika ambayo inaweka misingi mizuri ya malezi na makuzi ya watoto kwa ajili ya Afrika tuitakayo.
Ni siku 4 za mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo zaidi ya watu 1000 kutoka mataifa 43 Afrika Mashariki na duniani wameweza kuhudhuria mkutano huu.
Kwa jina ni Craig Furler, mkurugenzi mkazi wa shirika la Children in Crossfire Tanzania. Nimefurahi sana na najivunia sana kwa Mtanzania ambaye ameshiriki kwenye kongamano hili kubwa katika masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wetu. Tanzania inatupasa tujivunie kwamba kongamano hili lililetwa huku kwetu tuwe mwenyeji wa kongamano la kimataifa kabisa kwenye masuala ya watoto wetu. Halijaja bahati mbaya, limekuja huku Tanzania kwa sababu tuna mpango mkakati kabambe tu katika kuwekeza kwenye makuzi na malezi ya watoto wetu ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu mwaka 2021. Na ni mpango wa miaka 5 namna ambayo tunaweza kuweka kipaumbele zaidi kwenye uwekezaji wa makuzi na maendeleo ya awali.
Hii program na huu mkutano pia nimepata maendeleo zaidi kwamba mtoto pia ana haki ya kupata elimu nzuri na kujengewa mazingira ambayo yatamsaidia baadaye akija kuwa mkubwa ataweza kujitegemea, ataweza kulea familia yake vizuri, na pia kuwapa watoto wote haki ambao wana matatizo maalum yale, na wao ambao wako vizuri, wote wanakuwa ni kitu kimoja, ni wote ni watoto, tuwalee katika misingi yetu ya Kiafrika.
Tumeweza kuonyesha wenzetu ni namna gani Tanzania tunafanya maendeleo, na tumechukua hiyo approach ambayo inakuwa ina matunda zaidi kwa kutumia gharama chache, kwa maana ya kwamba hizi huduma haziendi moja moja kwenye jamii, zinaenda kama mjumuisho wa huduma za afya kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo imeleta matunda makubwa sana. Lakini pia tumeweza kujifunza kutoka kwa wenzetu ambao wanafanya makuzi ECD kwa kifupi, wanafanya hii ECD kwenye jamii na kwenye facility. Ni hayo tu kwa sasa.
Sisi kwa upande wetu tumeonyesha tunachokifanya, lakini vile vile tumekutana na wengine wanaofanya vitu kwenye eneo hili hili lakini kwa namna tofauti. Na kwa hiyo kuna maeneo tumejifunza sana, kwa mfano masuala ya kutumia teknolojia ya kisasa. Sisi kwenye shule zetu za msingi za awali, kama mnavyojua, walimu wetu wanafundisha kikawaida, lakini sasa hivi serikali ilikuwa imegawa vile vishikwambi. Kwa hiyo tumeona kuna fursa, wenzetu wanatumiaje teknolojia kama ile. Kuna taasisi ambayo wamesema wao wana zile mobile app za mwalimu kujifunza kufundisha watoto, lakini walikuwa mwanzoni wanatoa vishikwambi, lakini baadaye wakagundua kwamba walimu wana smartphone, wakaboresha zile app, zinaweza zikawa downloaded tena kwenye smartphone. Kwa hiyo mwalimu wakati wowote ana uwezo wa kutumia zile.
Kutoka kitengo cha mawasiliano serikalini, mimi ni Magdalena Nkulu.